Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Sdk Media? Yule yule ni Mula 28. So napiga story hapa na mashabiki wa Yanga ikiwa timu yao imeanza safari leo ya kusafiri kuelekea Algeria ikipitia Dubai. Bwana, mambo vipi?
Bwana, niko poa hapo mwanangu, niambie Mula 28 mwenyewe.
Kama kawaida. So timu yenu imeanza safari na harakati za kwenda kumenyana MC Alger pale Algeria. Kikosi chenu kimeonekana kikiondoka kikosi chote full squad. Matumaini naona yamerejea.
Matumaini yamerejea. Kwanza tuwaombee wachezaji wetu waende salama, wafike salama, wafanye maandalizi mazuri kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumamosi. Nadhani kama tuko full nondo vile tumeondoka, matokeo tunapata, kwa sababu sisi Yanga ukitoa National Al Ahly ya Misri, timu ambayo inaongoza kupata matokeo ugenini kwenye mashindano ya CAF ni Yanga Afrika. Kwa hiyo nina imani Jumamosi wana Yanga wote tukae kwenye runinga kuiombea Yanga yetu na tutachukua pointi 3 na tunazo mjini hapa.
Ilitoka ndege hapa moja, lakini inaonekana watu mmekwepana kwepana, kila mmoja kaingia chocho.
Mimi nadhani kwenye swala la ndege hapa, nadhani nilikuuliza interview yetu ya mwisho. Nilisema hivi, kama mama kweli katoa ndege, hakuna kiongozi wa nchi hii akagoma kupanda ndege ya mama. Isipokuwa yeye alionekana alikuwa maneno kama ya uzushi. Nadhani mama atavoamua mama, pandeni ndege moja ndeni nchi moja. Hakuna kiongozi wa mpira nchi hii atapinga. Kwa sababu gani? Sasa hivi mama ndo mtu kiongozi ambaye anausaidia mpira wetu, iwe timu ya taifa, iwe kwenye klabu. Sasa leo atoe ndege alafu kiongozi anagoma. Jeuri anaitwa wapi? Hakuna jeuri kama hiyo. Ila zile zilikuwa bla bla. Haikuwa official. Kama ingalikuwa official, wangalipanda ndege moja na angaliondoka. Hamna shida yoyote.
Lakini mlikuwa mnatamani itokee hivyo?
Mimi sina shida. Mimi
Au huoni sasa kama yangepatikana matokeo yote mabovu watu wangeanza kuchekana kwenye ndege?
nadhani nilikwambia mimi kwamba wachezaji wa kutafuta si mashabiki. Wachezaji wale wapo kama ndugu. Wachezaji wadui wao upo dakika 90 pale filimbi inapolia. Lakini kisha filimbi wale hawana shida, hata viongozi. Waone kama Ally Kamwe anafanya press na Ahmed Ally, Hashim Ibwe kwenye meza ya taifa. Lakini muda wanapozungumza timu zao sasa hawa watu ambao wana ugomvi mkubwa, lakini yale ni matangazo kuhakikisha kila mmoja timu yake iwe na morali. Lakini na imani kama ndege ilikuwepo pamoja, hamna hata kiongozi mmoja mchia anaweza kugoma.
Mwisho wa yote sasa furaha inarudi baada ya kumuona Boka naye Khalid Aucho, Clement Mzize, wote wapo kwenye safari.
Hiyo ni full squad ambayo kila saizi mwana Yanga anajua kabisa tupo full squad kwamba kesho kutwa Jumamosi, tuseme Jumamosi tarehe 7 wale USM Alger wajiandae, wanapelekewa moto wale. Hapo sasa tuelewa tuko ugenini. Sisi tuko ugenini kwa moto kweli, sio masiara. Tukiwa ugenini tunakuwa moto. Wenyewe wanajua kwamba timu inayokuja ikiwa ugenini ya moto. Kwa sababu wewe kumbuka kwenye finali ya shirikisho, nyumbani tumefungwa goli 2-1. Watu wote oh, hawa ndio tayari. Lakini tukawapelekea moto kule, tukashinda sisi goli 1.
Lakini timu hii sio ile.
Hii kwani hii sio Yanga?
Sio ile squad, sio ile.
Mapungufu yake yako wapi unapoona wewe kwamba hii sio ile mapungufu yake hivyo?
Yeah. Hayupo Lomalisa, hayupo Mayele,
Uongozi ndio ule ule. Nasema uongozi ndio ule ule, isipokuwa tu kwamba kuna baadhi ya wachezaji kidogo wamefanyaje, wametoka. Kwa mfano kama Lomalisa ameondoka baada ya kuona uongozi kwamba muda wake umefanyaje, umefika mwisho.
hayupo Nabi
Sisi tumeenda kuipa show sisi Mamelodi Sundowns yuko Nabi.
Gamondi.
Issue sio mwalimu. Kwanza andaa timu, mwalimu aje kuisaidia hiyo timu. Sisi tumeandaa timu kwanza. Sisi tumeandaa timu. Maana kama umeandaa timu, kwanza andaa timu, mwalimu anakuja. Mimi nachokwambia katika wachezaji wale wote tuliko nao Yanga, wale wanatupa matokeo. Wale wanatupa matokeo.
Tunaenda kushuhudia sasa pila la Kijerumani alopigiwa na Mungo.
Nadhani ile tulimaliza nalo, tutaenda kuanza nalo. Sababu tunajua mechi yetu ya Jumamosi ndio mechi ambayo tunataka tushinde. Tukishinda ile mechi maana tunafufua matumaini kwamba mechi ya timu Mazembe tunaenda kufia Kongo. Kwa hiyo lazima tukacheze mpira ambao nataka tupambane sana. Wachezaji wapambane sana, watoe jasho sana, ili mradi tutoke na pointi 3 Algeria.
Pa! Matokeo ya huzuni.
Matokeo ya huzuni kwenye mpira, kwanza hamna matokeo ya huzuni. Kwanza jiandae, pili tia nia, tatu kacheze mpira. Matokeo yakija yatapokelewa kama yalivyo. Hakuna matokeo ya huzuni kwenye mpira. Mimi nakwambia zote bwana Mula, hakuna matokeo ya huzuni kwenye mpira. Kwa sababu gani? Utafanya leo utafunga, utashinda. Huzuni unakuja wapi? Leo umefunga, kesho umefunga, umeshinda. Kuna huzuni hapo? Wewe unataka upambane mwisho wa msimu ndio unajua umeambulia nini kwenye huo msimu. Kwa sababu ukisema ukate tamaa kwenye matokeo, unakata vipi tamaa? Umefungwa leo, kesho umeshinda. Umefungwa mechi 5, umeshinda mechi 5, umefungwa moja, una alama ngapi? Wewe huwezi kukata tamaa kwenye kufungwa. Unakata tamaa mwisho wa msimu kwamba msimu huu tumepoteza ubingwa. Hapo sawa.
Lakini sio kufungwa.
Kwa kumalizia sasa, unawaambiaje mashabiki wa Yanga wenzio?
Mimi mashabiki wangu sasa hivi tulipo kwa sasa hivi, kwa sababu timu imekwenda nje ya nchi ya mchenye mbali ya Nigeria, ni kuiombea dua viongozi wetu, wachezaji wetu, mwalimu wetu awe timamu kuchagua timu ya kwanza ili tupate matokeo, kwa sababu tuko pale sisi kuiombea dua. Ingalikuwa iko taifa kama kawaida yetu, tungeenda kuisupport timu kwa kuishangilia.
Bwana, mimi ni Mula 28 aka Big Fish, mtoto ya Mafia.